Kwa Maria, mbona unazingua wewe? Mbona mpaka sasa hujatokea geto sasa?
Darasani kulikuwa kuna vipindi, afu nilikuwa busy na vipindi. Sasa ningefanyaje?
Bizi na vipindi gani? Mimi nimetoka shule, nimebadilisha nguo, nimekula chakula. Wewe naona hata kwenu hujafika wewe. Ndio nini sasa hivi?
Lakini James, unajua sasa hivi muda umeenda, alafu nyumbani nikichelewa kurudi lazima nitafokewa tu. Alafu muda umeenda, unadhani sasa hivi saa ngapi? Alafu nikichelewa.
Yaani habari za siku nyingine tena. Leo unazingua ujue. Mimi nimekusubiri wewe muda mrefu. Alafu nimejiandaa muda mrefu na kuna vitu nimeviandaa vingi kwa ajili yako. Alafu kwa ajili ya leo, sio siku nyingine. Mimi nataka leo tuondoke sasa hivi yani.
Nachokuomba James, wacha niende nyumbani, huko tutaenda siku nyingine.
Hamna bwana. Na jaribu kunielewa kidogo basi. Nami nielewe kidogo kama unavyotaka wewe nikuelewe. Na wewe nielewe hivyo hivyo. Mimi nataka leo sasa hivi tuondoke, sasa hivi tuondoke.
Basi sawa, usikasirike, wacha niende nikabadilishe nguo afu nitakuja.
Sasa maneno si hayo. Wewe chapo, mimi nakusubiri hapa dakika moja. Nakupa dakika hiyo moja. Na tumamate chini hapo yasikauke. Wewe usharudi. Chapo, mimi nakusubiri wewe tu hapo.
Sawa.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu hapa. Karibu, usiogope. Karibu sana.
Asante. Kwanza mwenyekiti, mimi nimekuja na shida moja tu. Mimi kule kwetu ninakokaa na rafiki yangu mmoja anaitwa Titiana. Titiana huyo anakaa na kaka yake, wazazi wake wameshafariki, kwa hiyo anakaa na kaka yake tu. Lakini sasa kaka yake anayekaa naye anamnyanyasa, anamtesa, anampiga, anamzuia kwenda shule, anamnyima chakula. Hivyo tu mimi nilikuwa nahitaji unisaidie,
Ah, okay. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nini? Msaada gani ambao ulikuwa unahitaji?
uende kule kwa kaka yake ukaongee naye, labda huenda yeye atakuelewa.
Kwanza nikutoe hofu. Hapa ndo umefika sehemu yenyewe. Mimi ndo mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Sawa bwana eh? Mimi ndo Michosho under 14. Ndo mwenyekiti ambaye serikali imeniamini. Si umenielewa? Kwanza una bahati kunikuta. Kwa sababu niko busy sana na kampeni za Mheshimiwa Rais. Sababu jana yenyewe nilikuwa Ikulu. Kuna vikao na vipanga na Mheshimiwa Rais na hapa natakiwa nizunguke Tanzania nzima kumpigia kampeni Mheshimiwa Rais. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti ambaye ni bingwa kabisa. Nimetoka Marekani juzi tu kuongea na Trump kwa sababu kuna vitu vilikuwa havijakaa vizuri. Kwa aliniita. Tumejadili vitu vingi sana. Lakini pia nimetoka Switzerland. Nimeongea na mfalme wa Switzerland. Na kesho kutwa naingia Istanbul Uturuki. Kwa hiyo nina mambo mengi sana, lakini kwa sababu lako umelileta mwanangu, mimi nitalifanya bila shida, sawa? Yaani hapa ndo umefika kwa Michosho under 14. Yaani hilo limeisha. Huyo kaka yake sio nani ambaye anamzuia mtoto wake ndugu yake asiende shule, nitamkomesha, yaani nitamvuruga vuruga. Yaani akileta masiala simu moja kwa maofisa, mimi sio ofisa, nakwambia kitu usiseme.
Sogea karibu. Ni usalama wa taifa. Nikisikia mtu imelinki, utajua umesema. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sio mtu mdogo mdogo, ni mtu mkubwa sana. Ni mtu wa system. Serikali yote ya Tanzania unajua iko hapa. Kwa hiyo jambo lako limeisha. Umenielewa?
Sawa, nashukuru.
Wewe nenda.
Asante. Basi mimi ngoja niondoke.
Sawa, hakuna shida. Hivi unajua mimi ndo michosho under 14. Serikali kukaa kuniamini mimi, kunipa serikali kuongoza mambo yote ya chama, kila kitu. Huyo mjinga tu mmoja huyo, sasa nitaenda kumuonesha mimi nani.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Ehe. Wewe ndo nilikuwa nakutafuta wewe. Lakini jitu limesuka nywele takribu na boy. Taliweza kweli mimi? Angalia micheni mimi nini si shingoni huko. Jitu jeusi, taliweza kweli leo. Ila ndio michosho. Unajua nilikuwa nakutafuta sana wewe. Hivi wewe katika huu mtaa na katika ile eneo unajiona wewe nani? Eh? Hapo ulipo umeshika bisibisi au unaenda kufungwa kitasa cha mlango, unaenda kufanya nini saa hizi? Polini kama hapa. Na hiyo nywele yako vusuka utafikiri una boy vile. Wewe unajiona wewe kama ndio mwamba katika huu mtaa. Kwa nini unamnyanyasa mtu? Wewe hujui kama kuna haki za binadamu? Unakaa unamtesa mtu ana raha aende shule kwa sababu hajasoma, kwa sababu kila mtu asisome. Sasa leo ndio umeingia kwenye mikono ya serikali ya michosho under 14. Yaani hapo nilipo nimedondoka kutoka Uingereza, sasa hivi ndo nimerudi kutoka airport. Si umeelewa? Na ukishaniona nimevaa style yangu ya Dusko Dala, yani sikio sitaki masiara. Leo nipo kidusko dala zaidi. Sasa leo ndo nitakuonesha kwa mimi ni nani na kwa nini serikali ilikaa chini ikanipa mimi mtaa huu nikaumiliki mimi kwa president wa mtaa. Na kwa nini Mheshimiwa Rais amenichukua mimi ndio niko kampeni yake manager kwa swala lake la uchaguzi. Na kwa nini Donald Trump ananiita kila siku tunakaa vikao tunazungumzia kuhusiana ugomvi kati yao na Urusi. Unajua mimi ni mtu ambaye nina akili sana. Lakini wewe mjinga mmoja unakaa napata mashtaka yako, mimi narudi na safari nachoka. Wewe sasa leo utanitambua mimi ni nani. Kwanza zima hiyo na moshi yako.
Sikiliza basi chairman. Mimi nakuheshimu na kurespect na nakutambua kwenye hiki kitaa. Wewe mwenyewe unanijua mimi mtoto hapa hapa ujue. Mtoto wa marehemu unanielewa. Yaani wewe ukikaa mtaa huu lazima kila mtu utakuwa unamfahamu. Mimi unanifahamu vizuri. Alafu mimi unalikuta hapa nakuja kuanza kulipa kesi. Kwani usingepoa kwanza? Huyo alokuja kushtakia hujamuuliza, mimi hujaniuliza, unakuja tu unanipanikia. Mimi nakurespect, siwezi kufanya kitu chochote, nakusikiliza. Ila kwa sababu mimi siko poa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto jinsi kwa hisia zokuja azoongea pale. Wewe kwa nini unamtendea vibaya ndugu yako? Na kwa nini hutaki aende shule? Sasa mimi naona nikija kuongea naye kirafiki utanisumbua. Na yaani hapa nimekuja hapa usione hivi kuna watu wako nyuma yangu. Wananilinda, nalindwa hapa nilipo. Sasa anachokwambia kitu kimoja. Mguu wako, mguu wangu. Twende serikalini. Hiyo sio ombi. Hiyo ni lazima.
Sikiliza basi chairman. Hapo uliponikuta sio maskani kwangu, mimi sio kunguru, siishi kwenye miti. Ukiona nimetoka kote huko gaibuni kwangu nimekuja hapa, ujue mimi nina jambo nimekuja kulifanya. Kuna mwamba mwanangu ananizingua. Nimekuja hapa kumtight njiani, kumtega, nikimkamata nimbaruze anigee vitu vyangu. Sasa kishamaliza kunigea vitu vyangu, hiyo mbona kesi inaeleweka. Wewe pandisha mtaani kwako, bibi nikimaliza kumwamba mtu wangu, shamaliza naye kibampani ura ura msamba, takuja mtaani kwako, tutakaa tutaongea, tutaelewana. Mbona mimi nakuheshimu afu najua cheo chako ni kikubwa mwanetu. Na wewe ndo guardian mwanangu, au si?
Haiwezekani. Yaani wewe uliona wapi yani mtu anapelekwa RB afu aseme eti nitakuja atajisikia. Yaani wewe unataka kuicontrol serikali? Wewe na serikali nani iko juu? Wewe unajua unaongea na mtu mzito sana katika nchi hapa. Mimi nikifanya kitu utapotea. Si umenielewa? Sasa sitaki tufikie huko. Kwa ridhaa yako mwenyewe, nyanyua miguu yako, twende sehemu husika, nisije nikakupoteza kwa sababu mimi usinione hivi. Nimecheza taekwondo, nimecheza judo, nimecheza boxer. Mwakinyo anajua mimi nani. Mfaume anajua mimi nani. Ibra Kaski juzi kutoka kumpiga. KO round ya kwanza tu Ibra hajatoboa. Sasa usifike tu, yani kwa sababu ukitaka tufike huko, yani atakuwa mazito. Si umenielewa? Yani atakuwa vitu ambavyo yani umeona sasa tusifike huko. Twende.
Jamani, mimi nimekueleza kwa urefu, nimekupangilia misondo, nikakwambia mimi sasa hivi kuna nyali nimemtega na jambo langu nalifanya. Nenda mtaani kwako, mimi niko nyuma yako na kufuata. Lakini chairman, wewe sio mwelewa. Nafikiri mpaka nikupe karushwa kidogo utaelewa na utaelekea mtaani kwako, sio chairman?
Mimi nina hela nyingi, unaweza kunipa mimi hela wewe? Mimi nina hela nyingi. Mimi nina sasa ngoja basi. Hapo leo bwana una haraka. Kwani ngoja basi. Shikamoo. Shikamoo mama. Mama mambo za leo. Kwani shida tatizo nini bwana wewe?
Nisikilize basi chairman, nimekupa respect, nimekuheshimu, na ndio maana nimeongea naye muda wote. Mimi naitwa Bikia Bia Mpaye Bitati na Munigo Tata na mae bakanzare bali na gabe kisha bali mpiga.
Naam.
Nisikilize, kwenye maisha yangu na ninavyoishi, mimi sina serikali, sina rais wala sina makamu, sina katibu wala makamu mwenyekiti, na sina balozi kwangu. Maisha yangu ndo balozi, maisha yangu ndo uongozi wangu. Sasa ninavyokuachia hapa, kitakachokusaidia
Ndio. Ni kwa nenda huko nenda huko.
Tatiana, katika siku nitaongea kwa upole na kwa upendo ni leo. Mimi nimeishi na wewe kwa miaka mingi sana, nimekupambania like a brother, nimekutafutia kila aina ya pepo kama mdogo wangu, Lakini leo umedisappoint sana Tatiana. Hivi kilichokufanya utoke hapa uende kwa mwenyekiti, uende ukanisemee, ukanishtaki, nia yako ilikuwa ni nini? Mimi nifungwe Tatiana? Niishie jela mimi? Au ulichoka kuniona? Hata kama mimi nitakuwa ni mkali, hata kama nitakuwa nakupiga, lakini mimi naweza nikakupiga kilo 2 tu, halafu nikakusaidia kilo 100. Kilichokufanya uende ukanishtaki ni kitu gani?
Kaka, mimi sijaenda kwa mwenyekiti.
Tatiana, pamoja na madhaifu yangu, Sijawahi kuwa mtu wa tano kipindi changu cha shule. Unanijua. Umeni understand afu nina buku. Namba zangu zilikuwa 3, 2 na 1. Nikiwa mtu wa nne nalia. Naenda ofisini kwa staff master namuuliza kama walimu wamenikosesha maswali, warudie upya kusahisha mtihani. Mpaka hapo shaelewa kwamba mimi nina akili timamu, afu medro blankata yangu ina chaji. Mwenyekiti mwenyewe nimekutana naye akanambia mara sio unamzuia kwenda shule, mara sio unampiga, sio unamnyanyasa. Sasa huyo ni nani kama sio Tatiana? Kuna mtu mwingine naishi naye kimazingara, au sio?
Lakini kaka, mimi nitawezaje kwenda kwa mwenyekiti ingali wewe ndio familia yangu iliyobaki na wazazi wetu tayari wameshafariki. Sina haja kwenda kwa mwenyekiti kwa sababu wewe ndo niliye naye. Alafu isitoshe nakupenda sana kakaangu, hilo ndio kitu ambacho ukijui.
Tatiana, tumelala pamoja kitandani, tumejifunika shuka kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu, tukalala usingizi. Umenitafunia kule kwenye shuka na amka asubuhi kuanzia kwenye miguu mpaka kifuani umeshanitafuna. Nimebakisha kichwa tu na ndio kinachoongea na wewe. Nimekubali kwamba Tatiana upande wako wa pili kwa sijaujua wewe ni mnafiki. Sasa sikia, kwa sababu nishakujua na nishakuona wewe ni mnafiki, siwezi kumaliza kuni kwa kuchemsha mawe. Sasa naanza kuishi na wewe kwa akili. Kaa chonjo, kuna kitu na mimi nitakifanya.
Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi.
Mwenyekiti,
Unasemaje?
shikamoo.
Marahaba.
Juzi nilikuja kwako tukaongea swala kuhusu rafiki yangu Tatiana, lakini naona mabadiliko hayajatokea, ni yale yale tu, rafiki yangu anazidi kunyanyasika. Naona kama vile hujalifuatilia swala langu.
Mimi wewe ushawahi kuongea na mimi hata kitu chochote? Lini umeongea na mimi?
Juzi nimekuja kwako, lakini mwenyekiti.
Unajua, sikiza nikwambie binti, sawa? Ukiniona nimekula staili yangu ya Chilamwina, sawa? Ujue sikio mimi na mambo mengi. Si umenielewa? Alafu la kwanza, mimi na watu wengi nazungumza nao. Una kabla ushaongea na mimi wewe?
Ndio.
Hilo swali kwa linasemaje? Sikiza nikwambie, mimi na mambo mengi hapa nilipo na hapa naenda airport unajua. Hapa naenda airport naenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Tunaondoka tunaenda Dodoma. Mimi sasa hivi sipandi daladala wala sipandi gari ya kawaida. Mimi napanda usafiri ndege tu. Mnusa, unasikia harufu yangu, naona nanukia harufu ya ndege ndege tu. Sasa unakuja kuniambia vitu gani? Wewe mtoto una akili vizuri kichwani wewe? Mimi umeongea na mimi kweli kabisa.
Lakini mwenyekiti, ulisema utalishughulikia lile swala, kwa nini unakuwa hivyo?
Wewe mtoto koma wewe. Unajua nyinyi watoto 2000 nyinyi mnapenda sasa kuingiza watu katika mfumo. Mimi siingii kwenye mfumo kiasi hicho. Umeelewa? Mimi unavyoona ndivyo handsome boy, lakini siingii kwenye mfumo kiasi hicho. Sawa? Mimi nakutana na watu walioenda shule. Mtoto mdogo kama mimi nitakupeleka utakuja eti mwenyekiti leo. Uliongea na mimi wapi? Wewe umeongea na mimi? Move.
Lakini mwenyekiti, Wewe ulisema utalishughulikia hilo swala.
Wewe mimi hamna mtu yoyote anakuja nyumbani kwangu anakuja na ratiba, wanasema timetable. Wanani call before. Wewe umeni call me before? Ah bwana, sikiza nikwambie mtoto. Tena ukiniona, unaponiona mimi njiani, ukinikuta nimekula chilamwina, naomba usinizungumze na mimi. Usije kuniharibia siku yangu. Umeelewa? Tena koma. Umeelewa? Mimi sijaongea na chochote. Wewe kama rafiki yako anakuuma na anaonewa, mtoe yeye, kaa wewe. Wewe una akili wewe, nywele mbaya, mtoto wa kike unaenda kusuka twende kilioni, umefiwa. Miguu kama miti, kama miti, angalau mwanamke gani kwanza wewe mtoto mbaya namna hiyo, kichwa kibaya mweusi. Kwanza wewe usitaki niongee maneno mengi dhidi yako. Naomba toka mbele nipite. Nitawapigia simu afisa usalama, mimi jua nalindwa. Hapo unaona hapa ndio kuna usalama taifa umejaa kibao wanazunguka hapa. Move. Alafu siku nyingine usirudie unaponikuta mimi kokote, fanya kama hujawahi kunijua. Maziwa kama mitungi ya gesi.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Subiria, subila jambo la heri, usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.